Wala msiwaoe wake waliowaoa baba zenu.
Wala tankihu ma nakaha abaukum minan nisai illa ma qad salaf. Mwanamke wa kwanza kabisa ambaye ni haramu kwako kumuoa, mke wa baba yako mzazi, kwa lugha nyingine ya Kiswahili mama yako wa kambo, ambaye ameolewa na baba yako mzazi na amekutana naye kimwili, kwa heshima ya baba mzazi, kwa thamani ya baba mzazi, kwa uzito wa baba mzazi, Qur'ani tukufu imeharamisha mtoto kuja kumuoa na kugusana na mwanamke ambaye amekwisha olewa na baba yake mzazi na amekwisha guswa na baba yake mzazi. Kisha Qur'ani tukufu kama ilivyo ada na kawaida yake huwa ya nyuma, Qur'ani haipendi kugeuka nyuma na kuangalia ya nyuma, ikasema illa ma qad salaf, isipokuwa yale ambayo yamekwisha pita. Nini maana yake? Katika zama za ujahilia watu walikuwa, baadhi ya watu, baadhi za kabila, baadhi za koo zilikuwa zina mila potofu, desturi potofu ya kurithi na kuoa wake wa baba zao. Yani mtu anamwingilia mwanamke ambaye aliingiliwa na baba yake mzazi. Qur'an nasema ya nyuma Allah subhanahu wa ta'ala amekwisha yasamih kwa sababu yamekwisha pita. Kisha Qur'ani ikatuelezea uovu ulioje, ubaya ulioje, ushenzi ulioje wa mtu kumwingilia mke wa baba yake mzazi, mtu kutaka kumuoa mke wa baba yake mzazi, bimaana mama yake wa kambo. Qur'ani ikamalizia ikasema innahu kana fahishatan wa maqtan wa saa sabila. Naam, kuoa mke wa baba yako mzazi, licha kuwa ni uchafu mtupu, licha ya kuwa ni uovu mtupu, ni jambo lenye kuchukiza kwa Mola mlezi na ni njia iliyo mbaya kabisa. Huyu ni mwanamke wa kwanza kabisa ambaye sisi tumekatazwa kumuoa. Mwanamke wa pili na kuendelea wametajwa takriban zaidi ya wanawake 13 katika aya inayofuata, aya nambari 23. Na ili tuweze kumpata mmoja mmoja, basi kwanza ninamwomba Allah subhanahu wa ta'ala anisameh kwa kusoma kipande kipande, lakini pia nitawaomba radhi kwa hilo kama watazamaji. Twende sasa mwanamke wa pili ambaye tumekatazwa. Na utaangalia ndugu mtangazaji na ndugu watazamaji, mke wa baba tumeambiwa tusioe, tumekatazwa kumuoa, lakini wanawake wanaofuatia sigha ya maneno yaliyotumika mmeharamishiwa. Allah anasema hurrimat alaykum ummahatukum, mmeharamishiwa kuwaoa mama zenu. Mwanamke wa pili ambaye tumeharamishiwa, haramu kabisa, tumekatazwa kabisa kabisa kumuoa ni mama yako mzazi aliyekubeba katika mfuko wa uzazi wake kwa muda wa miezi 9. Qur'ani haiwezi kuharamisha jambo ila kwa sababu walikuwepo wehu, walikuwepo wenda wazimu, walikuwepo wapuuzi na wapumbavu ambao mwanamke yule yule aliye wazaa njia ile ile walikotokea na kupitia, baadaye tena anakuja kulala na mama yake mzazi na kumwingilia tena, na mama naye anaona ni jambo la halali kabisa na ni sawa kabisa.
Ndugu yangu Muislamu, kwa Muislamu unaweza ukashangaa, lakini usishangae hapo, hayo yapo yanafanywa na wasiokuwa Waislamu huko katika nchi ambazo hakuna dini, kwa watu ambao wamekosa desturi na mila na hata tamaduni za kibinadamu. Mtu anapigana busu la mdomoni na mama yake mzazi. Mtu anaweza akamwingilia mama yake mzazi. Mama mwenyewe anaweza akamwambia, nimekupenda mwanangu, njoo nikupe ofa leo ulale na mimi. Na hayo yaliwahi kutokea katika nchi yetu ya Tanzania. Nakumbuka moja ya channel na ihifadhi kwa jina za nchi yetu iliwahi kutoa taarifa ya bwana mmoja ambaye amemuoa mama yake mzazi. Mama yake mzazi anamwingilia, analala naye, bibi kizee kamtunuku mwenyewe mwanaye ala. Tanzania hii hii, mikoa ya huko kusini kusini. Kwa macho yangu na kwa masikio yangu, na apa kwa yule aliyeniumba, taarifa hii iliwahi kuletwa rasmi kupitia katika moja ya chaneli zetu. Kwa hivyo Qur'ani tukufu kwanza kabisa imetuharamishia kuwaoa mama zetu wa kambo, yani wanawake walioolewa na kuingiliwa na baba zetu waliotuzaa. Mwanamke wa pili ni mama yako mzazi, kizaa chema, pepo yetu, ambaye pepo za watoto wote duniani zinapatikana chini ya nyayo za mama zao. Huyu ni mwanamke wa pili. Qur'an nasema hurrimat alaikum ummahatukum, mmeharamishiwa kuwaoa mama zenu waliowazaa. Wa pili huyo. Mwanamke wa tatu, ndugu Yahya.
Naam.
Qur'an tukufu inasema wabanatukum, na mmeharamishiwa kuwaoa mabinti zenu. Binti yako uliyemzaa mwenyewe aliyetoka katika uti wa mgongo wako, binikahin wa laysa bi sifahin, mtoto uliyemzaa kwa njia halali ya ndoa, ni haramu baba mzazi kumgusa, kumwingilia au kumuoa mtoto wake wa kike. Leo nikuulize, hayo hayapo?
Yapo Sheikh.
Yapo. Juzi juzi tunapita pitia mitandao ya kijamii, naona tu baba lizima linamtaka mtoto wake wa kike. Taona mtoto kashapendeza pendeza, anamkodolea macho. Ni balaa kubwa sana, ni jambo la ajabu sana, ni chukizo kubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qur'an nasema wabanatukum, mwanamke watatu tulioharamishiwa kumwoa ni mabinti zenu. Okay, nigeuze shilingi upande wa pili. Binti aliyepatikana nje ya ndoa, je, yafaa kumuoa au haifai kumuoa? Wanawachuoni wana kauli mbili. Wapo waliosema kwa kuwa binti mtoto wa nje ya ndoa si mtoto wa yule baba, bali ni mtoto wa yule mama. Mama ndio mama yake na mama yule ndiye baba yake. Hata kurithi mtoto yule atarithi kwa mama na sio kwa baba, na haruhusiwi kumrithi yule baba kwa sababu si baba yake wa kisheria, na haruhusiwi kujiita kwa jina la yule baba kwa sababu sio baba yake wa kisheria. Ikifika muda wake wa kuolewa, hairuhusiwi yule baba kuwa wali wake kwa sababu sio baba yake wa kisheria, alimpata kwa njia ya haram na kwa njia ya uzinzi na kwa njia ya nje ya ndoa. Kwa hivyo wako waliosema kwa kuwa si mtoto wa kisheria anaweza kumuoa, lakini kauli hii ni kauli dhaifu. Kauli yenye nguvu ni kauli ya wanawachuoni wengi waliosema mtoto wa nje ya ndoa kama ni wa kike, yule baba hawezi kumuoa kwa sababu si mtoto wake wa kisheria. Lakini ukiangalia nasaba ya damu DNA utamkuta ni damu yake. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, haitoruhusiwa.